Ebitoke, mambo vipi?
Salama, habari.
Shwari, umependeza sana.
Asante.
Bei gani hivi kuvaa hivi juu mpaka chini?
Hapa hii gauni nimeshonewa na Clemo Designer. Amenidesignia hii nguo, ameshonea tu kwa milioni 5.
Milioni 5. No, sasa sio mchezo. Basi umekuwa bosi sana sasa hivi. Unavaa milioni 5, alafu naona una bodyguard vile vile pembeni hapo.
Yeah, niko vizuri. Si unajua tuko vizuri yani. Sisi expensive, kwa hiyo lazima tuwe vizuri.
Simko umekuja naye hapa kama nani leo?
He's my friend, tunafanya kazi wote na soon mtajua yeye rasmi ni nani kwangu.
Simko anakuaje?
Shwari bro.
Salama.
Safi.
Naona umewaka, umeng'aa mzee wangu.
Ah, kama kawaida mzee.
Ebitoke anasema mmekuja hapa kama marafiki. Wewe uniambie umekuja naye hapa kama nani? Ama nao unasema kama rafiki?
Ah, ni kama rafiki mzee. Yeah.
Safi, hebu nirudi kwako. Umekuja leo kumsupport Rich Mavoko hapa. Mavoko nafahamu alipotea kwa muda mrefu sana. Mwaka huu hajasikika kabisa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao pengine mlimmisi.
Yeah, nilimisi sana na pia mimi nilikuwa napenda sana kutembea kwenye page yake nione kama ameupdate kitu.
Kitu gani ulimisi sana kwa Mavoko ukiacha muziki wake?
Yaani kwanza uwepo wake, unajua lazima kama mtu umemzoea, hata kama amepotea hivi labda amuongelee, lakini si unajua anakuwa na update. Kwa hiyo sasa yeye alikuwa update. Kwa hiyo sasa uwepo wake ulikuwa ni wa muhimu sana, lakini pia muziki wake mzuri tuliumisi. Yeah, na yeye mwenyewe kiujumla.
Leo anazindua mini tape yake. Unafikiri neno gani special Ebitoke unaweza kumwambia?
Kwa kweli kwanza kabisa napenda nimkaribishe baada ya kukaa kimya, na pia mimi nina furaha kwa sababu karudi, umenielewa? Karudi vizuri. I hope tutaenda kupata mziki mzuri ambao tuliumisi kwa muda mrefu. Na pia mimi ni shabiki yake namba 1 na namkubali sana, na pia namshukuru sana kwa huu mwaliko ambao amenipa na kutambua uwepo wangu.
Ebitoke, ukiacha Mavoko, niambie labda ni wasanii gani wengine ambao unawapa sana sikio lako kuwasikiliza?
Mimi nasikiliza wasanii wote kikweli, sibagui. Mimi nasikiliza wasanii wote as long as sikio langu limependa mziki wa msanii, kwa hiyo ninasikiliza.
Utanisahisha kama nakosea. Kuna moja ya comment nilikutana nayo kwenye post ya Bahati kipindi kile anamwataka Harmonize. Ulimlipua sana alafu comment ikawa imeondoka ghafla. Nataka kujua uliifuta mwenyewe ama yeye mwenyewe aliamua kuiondoa?
Nilifuta mwenyewe kwa sababu watu waliniataka.
Kwa nini? Kwa nini?
Unajua kilicho ambaye nimekaenda comment pale ni kwamba ananikela, anawezaje akamwongelea vibaya Harmonize? Yaani anaongelea kitu ambacho hakijui, analopoka. Yani alikuwa na force kiki Tanzania, kwa nini asiende kuwaongelea wasanii wengine wa kike? Harmonize level nyingine. Sasa mtoto mdogo kama yule anaenda kumnini Harmonize kiasi hicho ili weje? Labda kama walikuwa wanatengeneza kiki zao, ila mimi kiukweli tu sikumuelewa, ndio maana yani sikupenda, yani ndio maana nikaenda comment pale.
Kwa nini labda umekuwa na huo uchungu sana kwa Harmonize sio wasanii wengine?
Unajua mimi namkubali, napenda nyimbo za Harmonize, umeelewa? Namkubali yeye mwenyewe Harmonize. Unajua bana, hamna kitu ambacho aga kinakela, labda watu wanaona like wewe utadondoka, lakini wewe unakuja unasimama. Kwa sasa Harmonize yuko kivingine amesimama, alafu watu wanakuwa hawa appreciate kila anachokifanya. Umenielewa? Kwa hiyo wanakuwa na ataki kitu ambacho sio kizuri. Mtu anapofanya kitu kizuri, mpongeze anafanya kitu kizuri, sio unaanza kumwataki. Sasa ili weje? Mimi kama shabiki wa Harmonize lazima niumie. Kama ikiniuma na mimi naongea. Si unanielewa? Mimi namkubali Harmonize. Tena ile nyimbo yake Got Me Fall in Love. Ah, hiyo naipenda sana. Yaani ninaisikilizaga nikisafiri, nikiwa nimelala na nini, yani naipenda sana.
Unasema unamkubali Harmonize. Crush wako nani kwenye hapa Tanzania? Yaani mtu ambaye pengine unamzimia kimahaba.
Alikiba pia. Na
Alikiba na nini special?
basi tu, yani basi tu jinsi alivyo, yani basi tu nyimbo zake mwenyewe, lifestyle yake, basi yani nimejikuta namkubali, hata sielewi kwa nini.
Sawa, sasa hivi kuna mengi yanaendelea mtandaoni Ebitoke, na wewe nafahamu ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa mna matukio mengi sana. Ugomvi kati ya GIGY Money na NANDY. Na sijui unamshabikia nani katika hawa wote wawili. Na wewe niambie unayachukuliaje ukiwa kama mtu ambaye unatumia mitandao ya kijamii. And by the way, ni Gigi ambaye tumeona akimwataki NANDY na vitu vingine.
Kwanza kabisa mimi sina timu hapo, simtetei mtu yeyote, lakini naongea kitu ambacho kiko sahihi. Kiukweli tu kitu ambacho anakifanya Gigi kwa mwenzie sio vizuri. Kila mtu anakosea kwenye hii dunia, kila mtu ana makosa na kila mmoja ana mapungufu. So haijalishi mwenzio ana mapungufu gani au kakukosea kitu gani, lakini sio kumdhalilisha au kumwataki. Hata kama unatafuta kiki, Kiki sio kistaili hiyo. Angalia NANDY sasa hivi ametengeneza brand yake kubwa sana na kila mtu anamheshimu. Lakini GIGY anashusha brand yake, hata jiona au na trend napata kiki, lakini kuna njia za kutafuta kiki, lakini sio kwenda kumwataki mwenzio na kumsemea vibaya na kulopoka lopoka tu maneno. Unanielewa? Alafu sasa kinachouma zaidi ni kwamba unalopoka huko, alafu mwenzio amechill. Umenielewa? Kwa yeye kama msichana ajifunze jinsi ya kuwa anaongea kwa wasichana wengine. Haya ni maisha na wao wapo kwenye game moja. You never know kesho itakuwaje. Unanielewa? Kwa sasa ajifunze. Sio tu mdomo, kila mtu anaona, kila mtu anaweza kulopoka, lakini sio kila kitu unalopoka. Sina timu wala sina, ninapenda muziki yao yote, lakini GIGY awe na adabu.
Kwa nini unasema hivyo? Pengine anayelalamikia na ukweli, kwa maana ya kwamba wameumizwa.
Hata kama ameumizwa, kwani hujawahi kuumizwa? Kaka, kila mtu anaumizwa. Simtetei NANDY kusema sijui nini, hapana. Mimi naumizwa, wewe unaumizwa, lakini sio kwamba unaenda kutoa nje kwamba mtu fulani kanichukulia dili langu, kanichukulia. How? Kila binadamu, kila mtu aliyokuzunguka ni adui yako. Yaani kila mtu aliyokuzunguka. Umenielewa? Ila sio unaenda kuataki, kumsemea vibaya. Mwisho wa siku wewe ndio unaonekana mjinga na sio yeye.
Katika hao wawili, kwa maana ya GIGY na NANDY, nani ambaye unaweza kukaa naye ukapiga naye story muda mrefu na ukawa comfortable?
Kiukweli mimi ni wote. Ni wote kwa sababu wote ni watu ambao wana midomo ambao wanaweza kaongea, umenielewa? Lakini sasa sio unajishusha. Wewe unaona kama unajitengeneza, kumbe mtaani wanajua, yani GIGY anajulikana kama ni mtu anayelopoka lopoka. Umenielewa? Kwa hata mtu mkubwa yani mwenye akili zake akiwa na akili zake timamu, lazima ataogopa hapo. Amwangalie, angalie mfano wa mwenzie, anasimama sasa hivi yuko vizuri.
Safi. Kingine ambacho kimetokea ni cha Shilole kumsema Snura hadharani. Najua umeliona hilo. Hebu niambie unaichukuliaje wewe binafsi?
Ah, bwana eh. Mi hilo kwa kweli siwezi kuliongelea. Hilo sijalifuatilia sana, japokuwa nimeona, ila sijalifuatilia sana.
Ulishawahi kumtongoza Diamond kwenye peji yake? Unakumbuka?
Sikumbuki.
Umesahau?
Kwani yeye si mwanaume anaweza kutongozwa?
Yuko single sasa hivi, una mpango gani?
Ah, yeye ndiye kwa single, mimi na mme sasa hivi.
Una mme? Umeolewa lini?
Ah, mambo yangu private.
Mme kwamba yani amekuoa kwa ndoa ama imekuwaje? Kwa nini unamuita mme?
Kila kitu mtajua, ila sasa hivi siongele. Wewe siku hizi unaniona mtandaoni? Si haunioni? Naomba usinirudishe mtandaoni kwa sababu sina shida ya kurudi mtandaoni. Ila siku nikirudi, kila mtu atakaa kimya na mtanisikiza mimi wote.
Kwa nini labda umepumzika na maisha ya kutrend mtandaoni na vitu vingine?
Ah, najihitaji pia na mimi nijipate. Umeelewa? Sio kila saa mtandaoni, na mimi na familia yangu na maisha yangu, natakiwa niishi private, umenielewa? Sio kila saa mtandaoni, sio kila saa, hivyo vitu vinachosha. Vinachosha sana. Kwa hiyo kuna muda mtu anahitaji kuwa kimya kidogo. Yeah.
Kwa kiufupi, EBITOKE ameolewa.
Yeah.
Una muda gani kwenye ndoa yako?
Haijulikani ndugu yangu. Haijulikani.
Kwa nini hajulikani na wewe ndo mwenye ndoa mwenyewe?
Yaani nimeolewa ila sijui nimeolewa ina muda gani ndoa yangu.
Okay, sawa. Niambie yale mambo ambayo yamekuwa yakitokea mtandaoni kwa upande wako, kuna namna yote yalishawahi kukuathiri wewe pamoja na familia yako?
Nani kasema mimi siasiliwagi na kitu, yani nakiona hichi kichwa ngumu. Mimi yani siku hizi naona kila kitu kama mchanga tu. Hakinisumbui, hamna kinachonisumbua.
Kwa nini?
Mtandao ni wa kwetu, umenielewa? My legend. Kwa kuna muda tuna watch kidogo, ila tukitaka kurudi tunarudi tu. Yeah.
Safi, tumewazungumzia watu kadhaa. Nataka uniambie mara ya mwisho ukikutana na HARMONIZE sasa hivi neno gani la kwanza utamwambia Alikiba pamoja na NANDY na GIGY? Mmoja mmoja utamwambia.
Mmoja HARMONIZE nishakutana naye nikamkumbatia, nampenda, Alikiba namkubali, NANDY I love her, she's ana fight, anatu inspire sisi wasichana. GIGY ajirekebishe tabia zake za kulopoka lopoka, aache ugomvi, fujo aache. Ajue hatima yake nani atamsaidia mbeleni, aache mambo yake haya kijinga kijinga.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakupenda.
Yeah, wananipenda nawapenda pia, wananikubali nakubali pia. Ukimya wangu wote nitauzindua tarehe 12, watajua kwa nini Ebby kakaa kimya, Ebby anafanyaje, yani watajua tarehe 12 hiyo.
Tarehe 12 ya mwezi huu.
Mwezi huu yani
Labda kwa kifupi ni tukio litahusu nini? Usiseme ni nini lakini litahusu nini labda?
litahusu ujio wangu mpya.
Okay.
Yeah.
Movie ama ni nini?
No, mtajua.
Asante kwa time yako.
Karibu.
Simko leo ngapi mzee wangu?
Hatujatia nyingi sana, tumetia mtano tu mzee wangu.
M5.
Kama
Wale mmevaa sare sare, huyu naye anasema milioni 5.
unajua si ni my friend with benefit mzee.
Haina noma mwanangu, one love.
Oh, shukrani sana.